Jambo kubwa ambalo limetukusanya hapa hii leo ni tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu, siku ya Ijumaa, kuna dimba la Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wekundu wa Kibamba, tumekuja hapa kuwaalika rasmi kwenye sherehe hii kubwa, kwenye mechi hii kubwa, kwenye mchezo huu mkubwa, kwenye siku ya kihistoria ya mnyama kwenda nusu fainali, siku ya kumfanya vibaya Al Ahly, siku ya kwenda kuandika historia ya kumtoa bingwa mwingine mtetezi, siku ya kwenda kumtoa Al Ahly ni tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu. Hii ni vita kubwa kweli kweli, ni mechi yenye thamani nzito kweli kweli, ni mechi haswa haswa inayomkutanisha Simba Sports Club pamoja na Al Ahly. Malengo yetu sisi kama Simba tarehe 29 ni kumtoa Al Ahly, kumfunga. Tumeshamfunga sana, hata yeye mwenyewe anajua ya kwamba anafungwa na Simba, lakini kitu pekee ambacho Al Ahly akijui ni kwamba atatolewa na Simba Sports Club. Tarehe 29 tunakwenda kumtoa Al Ahly.
We moyo natamani Simba hiyo, we nafsi tafurahi, Simba hiyo, sema moyo natamani Simba hiyo, nafsi tafurahi, Simba hiyo, naiona Simba hiyo nusu fainali, we naiona Simba hiyo nusu fainali, we moyo natamani Simba hiyo, nafsi tafurahi, sema moyo natamani nafsi tafurahi, we naiona Simba hiyo nusu fainali. Haya matango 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 matango, ukiweza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Baada ya draw kupangwa tu, mimi nikaiona nusu fainali. Baada ya draw tu kupangwa na kupangiwa Al Ahly, nikasema huu ndo ule mwaka wa Simba kwenda nusu fainali. Ndugu zanguni wekundu wa Kibamba, hakuna cha kutuzuia safari hii Simba tusiende nusu fainali. Al Ahly pamoja na ukubwa wake wote, pamoja na uzoefu wake wote, pamoja na ubora wake wote, lakini safari hii Simba tunakwenda nusu fainali. Al Ahly hana uwezo wa kutuzuia Simba tunapoitaka nusu fainali. Safari hii tutahangaika naye, na ndio maana tunasema ya kwamba wanasema Al Ahly akifika hatua kama hizi anabadilika, nasi tunasema ya kwamba akibadilika tunabadilika naye, akiwa bora tunakuwa bora zaidi yake, akiwa mkatili tunakuwa mkatili zaidi yake, akifanya umafia tunafanya umafia zaidi yake, akileta uhuni tunakuwa uhuni zaidi yake. Hakuna cha kutuzuia safari hii, tunaitaka nusu fainali. Hii ni mechi ya kufa na kupona, afe yeye tupone sisi, lakini safari hii Simba tunaitaka nusu fainali, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Simba tunakwenda nusu fainali safari hii. Hatuamini yoyote bara hili la Afrika kama mnyama anakwenda nusu fainali. Imani ya kwamba Simba anakwenda nusu fainali tunayo wenyewe Simba Sports Club, na tarehe 29 mnyama anakwenda nusu fainali, na mipango yetu iko wazi.
Walizani kila siku ipo kwao, imebadilika sasa zamu yao. Walizani kila siku ipo kwao, sasa imebadilika zamu yao. Mama walizani kila siku ipo kwao, imebadilika sasa zamu yao. Walizani
Tiketi zipo, nunua tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Nunua tiketi yako, twende Ahmed Ally, endelea baba.
Ndugu zanguni wana Simba, ndugu zanguni wekundu wa Kibamba, hii mechi Simba tumedhamiria ubaya kweli kweli. Hii mechi Simba hatucheki na kima. Hii mechi hatumuogopi yeyote yule. Na hii mechi tunaingia kwa roho ya kikatili kweli kweli kuhakikisha kwamba tunaipeleka Simba yetu nusu fainali. Tayari tumecheza robo fainali 3, 4. Hii ni robo fainali ya 5. Zinatosha sasa. Ni wakati sahihi, ni wakati mwafaka, na muda ndio huu wa Simba kwenda nusu fainali. Na safari hii tunaitaka nusu fainali kwa maandalizi tuliyofanya, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa wachezaji wenye uzoefu tuliokuwa nao, kwa kocha bora tuliokuwa nayo. Mimi naiona Simba nusu fainali.